Lakini hata watawala shibe yao posho zao, raha zao, usalama wao havipo bila wakulima. Hata kinachoitwa amani, utulivu, mshikamano, umoja havipo kama jamii ya wakulima imekata tamaa. Matarajio yangu ni kwamba mshikamano wenu uweze kufikisha ujumbe kwa hao wanaotuongoza, na hata ikibidi kauli zenu na misimamo yenu iwatishe, iwatishe, ili wawe upande wenu. Sauti yenu ya wakulima iwatishe wanyonyaji wenu. Kama hatujafika katika hatua hiyo ya kuwa watu au kundi la kutisha wanyonyaji na kutisha watawala, bado tutakuwa hatujafikia malengo. Hatakuwa na tofauti na mawakala wao wanaowapamba na wakati mwingine kuwadanganya kwamba mnapiga mwingi, unaupiga mwingi. MVIWATA mkifika hatua ya kusema lugha za unaupiga mwingi, uhai wenu uko mashakani, kwa sababu si chombo cha kusifu, si chombo cha kusifu, si chombo cha kushukuru. Tunakushukuru kwa fedha hizi, tunakushukuru kwa kazi hii. Mkianza kazi ya kushukuru kwa haki yenu, hamna maana, hamna maana. MVIWATA si chombo cha kufanya kazi ya kutoa sifa na kutoa shukurani kwa yoyote. Ni chombo cha kudai haki, ni chombo cha kudai heshima. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, hiki si chombo kidogo. Kiimarisheni, kilindeni, kirithisheni vizazi vyenu vingine kimsimamo. Tukifika hatua hiyo, hata changamoto tunazozizungumza zitapungua. Na mimi kwa tathmini yangu ya miaka 27 bado hatujawa chombo cha kutisha. Bado tunataka tufike hatua ambayo tukikaa popote, wanyonyaji matumbo moto.